Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Taarifa ya Donald Trump na kama ilivyoripotiwa na vyombo vingi vya habari duniani, nami nilikupasha kwa kina sana hii taarifa, ni mwendelezo wa taarifa za Trump, zile taarifa za upande mmoja. Inawezekana hasa imekuwa ni taarifa ya upande mmoja kwa sababu taarifa za baadaye zilizopatikana kuwa Lebanon hawakuwa hata na habari kama kulikuwa kuna hicho kitu au kulikuwa kuna hayo mazungumzo. Yani Lebanon walikuwa hawajui lolote. IDF prepares for Lebanon truce as Aoun reportedly reject call with Netanyahu. Yani kuna ceasefire ambayo imeandaliwa na Marekani ambayo itaanza Alhamisi leo jioni. Hii ceasefire itakuwepo. Yani ukisoma hii taarifa ambayo imeandikwa na Haaretz inasema IDF wanajiandaa kwa ceasefire kusimamisha mapigano kati yao na Hezbollah ambayo yataanza Alhamisi jioni. Wakati taarifa zinadai kuwa Aoun reject call with Netanyahu. Aoun, Raisi Joseph Aoun amekataa, amereject call, yani amekataa simu ya Netanyahu, yani hajapokea simu ya Netanyahu. Sasa hii direct talk sijui ilikuwa inazungumzwa vipi, yani kwa kile ambacho Donald Trump amekizungumza na kwenye kile ambacho kikipeleka kwenye uhalisia wake na kuwa ni vitu viwili ambavyo haviko sawa, haviko sawa. Kuna taarifa inasema China assured US it won't send Iran weapons during ceasefire, Hegseth says. Uchina imeihakikishia Marekani kuwa haitoitumia Irani silaha katika kipindi hiki cha ceasefire. Ni taarifa ya China inayoripotiwa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Hegseth. Sambamba na hilo, Hegseth katika mazungumzo hayo amezungumza kuhusu US force ready to strike Iran power plant energy industry if ordered. Hegseth. Yani Marekani iko tayari kushambulia power plant, yani nini mashine za umeme, power plant, energy industry, viwanda vya nishati kama wataagizwa. Hegseth anasema hivyo. Sasa turudi la kwanza la China. Hegseth ndo anasema kuwa China imemhakikishia Marekani kuwa haiwezi kuitumia Irani silaha katika kipindi ambacho kuna ceasefire. Nilikuwa nikimsikiliza profesa mmoja leo, alikuwa akihojiwa Al Jazeera, nadhani alikuwa ni wa chuo kikuu cha London. Kama angekuwa anaongea Kiswahili yule mtu, ningemwambia umeniiga kila nilichokisema. Ningemwambia kuwa hakika wewe unanisikiliza. Sijui kama angekuwa anazungumza kwa Kiswahili, ningemwambia wewe umeniiga kila nilichokisema. Leo amezungumza, nilikuwa nikimsikiliza leo, alichokisema, ameulizwa swali hilo hilo kuhusu Uchina kupeleka silaha kwa Irani, hili limekaaje? Amejibu kile ambacho mimi nimekuwa nikiwaambia siku zote, lengo la kufifisha uwezo wa nchi nyingine. Yeye alichosema akasema kuwa iko wazi kuwa Uchina ana uhusiano sana na Iran kama vile ilivyo Urusi, lakini madhara ya Irani yamewagusa sana Waarabu ambao China anashirikiana nao sana kwenye biashara sana, na anapata faida kubwa sana. Kwa namna yoyote ilivyo, China asingeweza kutia mkono wake kumsaidia Irani katika kipindi hiki, wala Urusi. Kwa hiyo Marekani alichokifanya, kwa mujibu wake anachosema, anasema Marekani anachotaka kujaribu kukifanya kwenye hili ni kutaka kulazimisha kuwa hakuna superpower mwingine zaidi ya nchi tatu, kuwa Marekani, Urusi na Uchina. Hao ndio wakubwa wanaweza kuwa na silaha bora na za maamuzi. Yani kitu kama hicho amesema, kwa sababu ameulizwa pia kuhusu satellite ambazo zilitajwa na magazeti ya Marekani kuwa ni Uchina ndio aliyesababisha na hiyo ikatokea huku. Amerudia kile kile ambacho kilizungumzwa awali kuwa mbona ilizungumzwa kuwa kulikuwa kuna usaidizi wa kijasusi ambao ulitoka kwa Urusi. Nilishautolea maelezo usaidizi wa kijasusi kutoka kwa Urusi. Nilishautolea maelezo kuwa yareti Urusi angekuwa na hiyo power na hiyo nguvu alionayo, asingeenda kwenye vita mwaka wa 5. Angekuwa kaisha imaliza muda mrefu sana. Yani angekuwa kaisha maliza hii kazi muda mrefu sana. Kwa nini hatutaki kuwapa haki wenye haki yao? Yani kwa nini hatutaki kuwapa heshima wenye heshima yao? Sasa kinachofanywa na Marekani na jinsi nilivyomsikiliza huyo profesa alichozungumza ni kile kile ambacho mimi nawazungumza kila siku. Jamani, huu ni uwezo wa Irani. Huu ni uwezo wa Irani ambao hauhitaji msaada wa yoyote. Wakati nimesema kuanzia mwanzo kuwa siku Irani anashambuliwa tarehe 28, mashambulizi yanaanza. Ni siku mbili tu zimepita wakati vikosi vya Irani vimetoka kufanya mazoezi ya pamoja kati ya China na Urusi. China na Urusi walikuwa pale wakifanya luteka. Irani anashambuliwa hali ya kuwa vifaa vyao au meli zao za kijeshi hazijavuka hata eneo la Arabia, ziko bado mitaa ya Kiarabu, zinaelekea huko kwao, zinarudi huko makwao nyingine, bado zilikuwa kwenye hayo maeneo. Tayari akashambuliwa Irani. Kwa nini hawakurudi? Kwa nini hata mmoja kusema kuwa oh, mshikaji wetu huyu bana, tuende tukamsaidie? Wakanyosha zao wakaenda kule. Irani hakuna muda aliyosikika akawaambia naomba China msaada. Hakuna muda Irani amesikika naomba Urusi msaada. Marekani ndio amekaa naomba msaada kwa washirika wake wote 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 wote, anaomba msaada, iwe Ujerumani, iwe NATO, uwe nani, uwe naombeni msaada tupigane na huyu, tunaomba msaada tupigane na. Ndio imekuwa hivyo, yani ndio imekuwa hivyo. Sasa huyu profesa alichokizungumza ndio nilichokizungumza. Nimewazungumza na nyinyi muda, nikawaambia kabisa kuwa jamani, hii vita Irani ni uyoga kwenye kichuguu, uyoga kwenye kichuguu unasimama wenyewe. Irani muda mrefu kajiandaa na hiki kitu, sio rahisi hii yote kujaribu kumfifisha, kumlazimisha aonekane kama Irani ni mdogo sana, lakini huu ni uwezo halisi wa Irani. Sasa tuje kwenye swala la pili ambalo amelizungumza Hegseth kuwa kama mazungumzo yatashindikana watawashambulia Irani na wako tayari kuanzisha hilo, kupiga miundombinu, kupiga na nini na nini. Baada ya kuwashambulia, halafu watakuja tena kuomba wakae kwenye meza, wataanza kushinikiza tena, njoo kae kwenye meza, au itakuwa kitu gani? Unajua, ukimuona Asim Munir ambaye ni Field Marshal yule wa Pakistan pamoja na waziri mkuu wa Pakistan Shahbaz Sharif, kwa takriban wiki moja na kitu sasa wamekuwa wanapishana tu kutoka miji mikuu, kutoka miji mikuu, yani ile Middle East, unatoka mji huu unaenda mji huu, mji huu, mji huu. Ukisikiliza kiuhalisia, safari za kiongozi wa Pakistani waliokwenda Irani ni wametumwa na Marekani kupeleka maombi mapya ili waweze kuzungumza. Yani wametumwa na Marekani kupeleka maombi mapya, hawajatumwa na Irani eti Irani mnaenda kwa Marekani maana tunataka kuzungumza, ila wametumwa na Marekani waende wakazungumze, yani kuomba maombi mapya ili mazungumzo na Irani yaweze kupatikana. Sasa kuna kile ambacho nimekizungumza jana na kile ambacho nimekizungumza mchana kuwa inawezekana kukawa na ishara nzuri ya Irani kukubaliana na baadhi ya vitu, na hiyo yote inaweza ikatokana na kile niliwaambia jana jioni kuwa inawezekana kuwa Irani huwezi kupigana na vita, utapigana vita mpaka lini? Nimesema damage ya vita itakosti Irani kwa miaka 10 ujenzi, miaka 10, 12 Irani kuirudisha kwenye njia yake. Kwa hiyo hata Wairani wanapigana, tunataka uhuru, tunapigana ili tufike sehemu fulani, lakini hauwezi kupigana milele. Ni wakati utafika mzungumze, mmalize. Kama kuna mwelekeo wa kupata chochote katika mazungumzo ambayo ina gain kuliko mlipokuwa awali, hamwezi kuendelea kupigana, mnakaa mnazungumza, yanakwisha. Sasa ukitazama vyombo vya habari na ishara nyingi zinazoonyesha kwenye haya maswala, ni kama vile huenda wakafikia makubaliano, japo kuwa kuna tahadhari kubwa ambayo imewekwa upande wa pili, kwa sababu kuna kile ambacho Marekani anaonekana anazidi kukusanya vikosi vinaelekea, na amelizungumza Hegseth, anasema kuwa tunajikusanya vizuri na tunakuja vizuri zaidi kuzidi tulivyokuja mara ya kwanza.
Hilo huwa sitaki, nimeshalieleza mara nyingi kuwa huwezi kutudanganya unaweza kuja vizuri kuzidi mara ya kwanza, hali ya kuwa mara ya kwanza ulikuwa bora zaidi kuliko mara hii. Hauwezi ukatulazimisha kuwa hii mechi utaicheza vizuri kuzidi mechi ya kwanza, hali ya kuwa ya kwanza ulikuwa vizuri na ukawa unga. Huwezi kutulazimisha. Kwa hiyo hiyo linawezekana Marekani akawa na plani za A na B huko mwisho, lakini hizi plani zina tahadhari ngumu. Yani ikiwa kuna plani ya Marekani kufanya mashambulizi tena kwa Iran katika kipindi hiki, basi hii ni plan ambayo iko blackmailed, sio plani ya Marekani. Hii ni plani ambayo inaweza ikatekelezwa na watu ambao wako blackmail. Yani watu waliowekwa kwenye blackmail wanaweza wakaitekeleza, kwa sababu kwa uhalisia hakuna mwanasiasa aliye na akili timamu wa Marekani anaweza kutaka kuresume, kurudi kwenye vita. Sio tu kwa sababu ya uwezo wa nguvu na kila kitu, muda hauko rafiki na wao kwa upande wao. Kwa haya yanayoendelea duniani na walipobanwa na dunia iliposimama, mfumko wa bei, ukubwa wa nishati, gharama na hali ngumu ya uchumi wa dunia inayoenda kukabiliana nayo, ambayo yote inakuja juu ya mgongo wa Marekani. Lakini kile kinachoendelea ndani ya Marekani, hakuna kiongozi wa Marekani, hakuna mwanasiasa wa Marekani anaweza akawa ng'ombe akajaribu kuresume hili ambalo kuwa hujui mwisho wake uko wapi. Unajua, vita nzuri ni ile ambayo switch button unakuwa unaimiliki wewe. Kwa nini Marekani amezungumza sana kuhusu hili la Lebanon kuwa wanaenda kwenye mazungumzo? Kwa sababu aliamini na anajua kuwa switch button ya huu mzozo iko wapi kwa Israeli ambayo iko wanaimiliki wao. Ndio maana anasema kuwa kutakuwa na mazungumzo. Yani hata kabla hujajulisha upande wa pili, kwa sababu watakubali tu. Yani unajiamulia vile. So chezesha vita kwa staili hiyo na switch button uwe unaimiliki wewe. Nilizungumza wakati ule nikamwambia mgogoro wa Urusi na Ukraine, switch button iko Moscow, ndio maana Marekani inampalia. Hafanyi maamuzi yoyote kuhusu ile vita na hawezi kuamua lolote kuhusu ile vita. Wanaichezesha wanavyotaka wao. Hali kadhalika vita ya Iran na Israel au Iran Amerika hizi, nilisema kuwa inayumbishwa kutoka Teherani. Wana switch button iko Teherani. Ndio maana Marekani tusimamishe, sijui tufanye, hawataki kuwa tuendelee tu. Hapo una uamuzi wa hii vita. Sasa vita ya namna hii si nzuri sana kujiingiza ambapo kuwa hujui jinsi ya kutoka. Yani unalazimishwa kubaki pale pale kwa sababu vinginevyo utauawa, unabidi ujihami kubaki pale pale, kuwa watakushambulia tu kuwa pale, yani inakulazimisha upigane, inakuwa hivyo. Sasa hapa huwezi tegemei kuona kama kuna kiongozi anaweza kawa mjinga kiwango gani, yani kiongozi kuamua turudi kwenye vita katika kipindi hiki ambapo kuwa nimelizungumza mara kadhaa hili, yani kama watakuwa blackmail wanaweza kuingia kwa sababu vita ndio uhai pekee wa uwepo wa Israeli na kujaribu turufu na turufu, yani unaweka karata, unaweka unaweka unaweka, kwa sababu niliwaambia kile alizungumza jana nani mkuu wa Mossad kuwa wao hawatoacha hii vita mpaka wahakikishe utawala wa Iran umedondoka. Hilo ndio lengo la Israel. Kwa hiyo ukisema kuwa Marekani anarudi kwenye vita ni kwa sababu ya blackmail ambayo kuwa Israel watekeleze mpango wa Israel, lakini sio mpango wa Marekani. Mpango wa Marekani ni mgumu kwa siasa nzima ya Marekani na wanasiasa wote wa Marekani, kuwa mpango huu unaumiza zaidi Marekani, hauwezi ukawa mpango mwepesi kwa kiwango hicho ambacho wanahisi tunataka kurejea kwenye vita. Sasa ukimsikiliza waziri huyu wa vita Hegseth anachokizungumza, utadhani kuwa hawakuwa kwenye vita, au utadhani ulimwengu haukuona nguvu yao na pawa yao. Kitu pekee ambacho huwa na enjoy na furahia yanapotoka maneno kama haya, mi huwa nakimbilia kusoma comment za wana. Naweza ikasema labda hisia za sisi wa Afrika au no, nenda kasome hisia za dunia nzima zilivyo. Yaani dunia nzima wanaiona dunia katika mwelekeo ambao Marekani na wenzake ndio hawaoni, lakini watu wote duniani wanaujua ukweli. Yaani wanaujua ukweli katika hadithi na simulizi za uongo kuwa yani unataka kutudanganya kuwa mtarudi kwenye vita kwa sababu mlimpiga mkamrudisha kwenye meza, tunakupiga tunakupeleka huko, au nyinyi ndio mlioitaka hiyo meza ya kuja kuomba. So hizi ni hekaya ambazo zinakuwepo tu, zinaandaliwa na Marekani na washirika wao ambao kutaka kujaribu kuvuta narrative ile. Nimezungumza kuwa ishara ya mazungumzo kuwa mazuri inaonekana ipo. Sasa Marekani anataka kujijenga kwenye hiyo ishara ili yatapokuja mazungumzo na kama watakuja kufikia makubaliano, basi afaidike na hizi kauli ambazo unaona tulikuwa tumemdhibiti hapa, unaona mkwara wetu ulikuja hapa, tumemsogezea vikosi vyetu, ameogopa, sijui Ndio kitu ambacho yani unaweza kusema kuwa anachokitafuta, yani kujaribu kuitengeneza ile simulizi na hadithi nzuri ije upande wao waonekane kuwa yes, sisi tushafanya kazi na hayo yametokea, ndio imekuwa hivyo, ndio hicho anachokitafuta. Sasa kuna simulizi moja niliona toka jana. Unajua ile petition ambayo ilifanyika Ulaya, petition hebu ilikuwa nimeisoma sehemu inahusu, ngoja niitafute kuwa hii inasema hivi karibuni, ngoja hii hapa, ombi la Ulaya linalotaka kusitishwa kabisa kwa mkataba wa Ulaya na Israeli limezidi sahihi milioni 1 ndani ya miezi 3 tangu kuzinduliwa kwake. Yani kuna petition ilifanyika. Petition ni kama ile mnafanya kama maoni, kura ya maoni inafanyika. Sasa EU jinsi inavyofanya kazi ili iweze kutilia maanani jambo lolote, yani jambo lolote wakitaka kulitilia maanani, yani mnataka oh bana, sisi tumechoka, kodi ni kubwa sana. Katika ili EU iweze kufuatilia hilo swala lako unalozungumza, unaitisha kura ya maoni kwa raia. Yani unaitisha kura ya maoni, ile kura ya maoni ikipata sahihi, yani ikipata kura milioni 1 tayari EU wanatakiwa walitilie maanani hilo swala na walifuatilie na yani wafanyie kazi hilo swala. Sasa miezi 3 iliyopita kule EU watu wakaanzisha petition ya kuhusu ushiriki na mkataba wa Ulaya na Israeli, yani wakate usaidizi. Sasa ile petition ikaanza kutembea, yani kusudia ile petition ikaanza kufanya kazi. Sasa kulingana na jukwaa la miradi ya rais wa tume ya Ulaya, idadi ya sahihi ilifika 1,700,000, lakini mpaka sasa nilisoma kwenye mchana leo ilikuwa imefika 1.5 milioni petition, yani ile size ilikuwa zimefika 1.5 milioni. Hii taarifa inataja iko juu ya milioni. Sasa inazidi kizingiti kinachohitajika kwa ajili ya kuzingatiwa rasmi, huku vigezo vya kisheria vikifikiwa katika angalau nchi 7 wanachama wa EU. Yani mkazo wa kisheria sasa wa kulitazama hili swala tayari umefikiwa kisheria, maanake idadi akidi imekamilika. Waswahili wanasema akidi au imetimia, yani akidi imetimia ya EU kuanza kulifuatilia hili swala. Sasa hili swala likoje? Kampeni hiyo inaonyesha kuongezeka kwa kutokuridhika kwa umma kote Ulaya kuhusu sera za Israeli, hasa katika muktadha wa vita dhidi ya ukanda wa Gaza na ripoti za ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Ombi hilo linaishutumu Israeli kwa kukiuka sheria za kimataifa na kupuuza maamuzi ya mahakama ya kimataifa ya haki, hasa yale yanayohusiana kuzuia mauaji ya kimbari. Pia inaikosoa Umoja wa Ulaya kwa kudumisha mkataba wake wa chama na Israeli ambao unasisitiza uhusiano wa kibiashara, kiuchumi na kisiasa, ikielezea hii kama lisiloendana na maadili yaliyotajwa ya EU. Waandaaji wa kampeni hiyo wanaitaka Tume ya Ulaya kuwasilisha pendekezo rasmi kwa Baraza la Ulaya la kusimamisha makubaliano hayo, wakisema kwamba kuendelea kwake kunasaidia kuhalalisha na kuunga mkono taifa linaloshutumiwa kufanya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Mpango huo ulizinduliwa na muungano wa makundi ya kisiasa katika bunge la Ulaya huko Brussels kwa lengo la kutumia shinikizo la kisheria na kisiasa kwa taasisi za Ulaya na kuchukua hatua madhubuti. Mmeelewa hili swala? Mmeelewa? Sasa hapa ndio ambapo huwa ninawaambia kuna unafiki mkubwa wa dunia uliposimama. Yaani hapa ndipo ambapo kuna unafiki mkubwa uliposimama. Juzi wakati ninazungumza kuhusu hizi nchi za Ulaya ambazo zinataka kuanzisha mpango kuzungumza kuhusu swala la Hormuz bila kuishirikisha Marekani, na leo nimeiona taarifa hiyo, mazungumzo hayo yataanza na Ufaransa ndio atasimamia na Uingereza na wengine watakuwepo. Nililizungumza hili kipindi cha nyuma nikamwambia hawa ndio wanaoongoza kwa unafiki. Hawa ni katika waliochochea sana vita itokee. Hawa Ndio walioitwa na Irani kwenye balozi zao zikaitwa wakati wa maandamano Irani, wakionyesha kuwa angalieni waandamanaji wenu wamebeba silaha, wanashambulia watu, wanashambulia vikosi vya usalama. Hawa hawakusikiliza lolote. Hawa walichochea na waliunga mkono kila kitu kuhakikisha kuwa Irani inashambuliwa. Baada ya kuona kuwa mechi haiko upande wao, wakajifanya wako neutral. Sasa wanaanzisha mazungumzo na Irani kuhusu Hormuz bila kuishirikisha Marekani, kwa kile ambacho wanasema kuwa kama tutaishirikisha Marekani, Irani anaweza kuweka ugumu, kwa hiyo hatuishirikishi, tunaenda wenyewe. Kwa hawa ni wanafiki. Sasa hili swala la petition hii ya milioni 1, raia wa Ulaya wako wazi. Kule Ujerumani maandamano mangapi yamefanyika? Nchi nyingi za Ulaya zimefanya maandamano kuthibitisha hili kuwa kitu hatukubaliani nacho. Kilichobaki ni wanasiasa. Yaani wakati EU anafikisha milioni 1 na kitu kwa kufanya petition ya kuwa hatutaki ushirikiano, Ujerumani inatangaza kuwa mauzo mapya ya silaha na Israeli. Leo wametangaza Ujerumani kuwa wanaidhinisha mauzo mapya makubwa kabisa ya silaha na Israeli. Hao ni Ujerumani. Hao ni Ujerumani, wako katika ile E3. Hawa watu ni wanafiki sana. Mzee, juzi hapa Israel kaidhinisha sheria ya kuwanyonga wa Palestina ambao watashutumiwa kwa kadhia ya ugaidi. Nikauliza kuwa nani anakutia hatiani kwenye ugaidi? Yani sheria inaweza ku reflect vipi? Yani kuwa mpaka huyu unamuita gaidi kwa kutumia nini, kigezo gani? Yani Israel mwenyewe akukamate alafu akwambie wewe ni gaidi, halafu ukumbwe na sheria unyongwe. Na leo Mpalestina mmoja amenyongwa. Ulaya kama hawajui kinachoendelea, ukaliaji, sheria, kila kitu kiko wazi. Wao wamefadhili kwa kila hila kuhakikisha Israeli anaendeleza kila kitu. Leo hii raia wao wanaonyesha kitu tofauti na wataitupa kapuni, itaendelea kubaki kuwa kama hakuna chochote kilichobaki. Hapo ndio unafiki wa dunia ulipo. Yani hapo ndio dunia inapotembea kwenye unafiki mkubwa sana, kudhani kuwa eti dunia iko salama sana kwa ajili ya kuwaminya wengine, kwa sababu tu wacha tutege macho na masikio tuamini kuwa tuone nini ambacho kitakuja kutokea.
Rahby Digital, haki na ukweli.